Neno la Mungu linatuambia. Tukaona katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 1, Biblia Yakobo 1:12, Biblia inatuambia kama watu wengi ni wasikilizaji wa neno la Mungu lakini hawako watendaji. Na utapata Wakristo wengi wanaingia ndani ya kanisa ni wasikilizaji wa neno la Mungu lakini sio watendaji. Na kama mtu anakuwa ni msikilizaji na mtendaji wa neno la Mungu, na lazima afuate yale Biblia inatuambia, yale maandiko matakatifu yanatueleza. Lakini kama wewe unakuwa msikilizaji na sio mtendaji wa neno la Mungu, Biblia inatuambia unalinganishwa na mtu ambaye anaenda katika kioo yake, anajitazama, anajiona, akishatoka anakuwa nini? Anajisahau. Amen. Amen. Nashukuru baraza, pia nashukuru kwa kuweza kunipatia nafasi hii. Basi bila kukawia na kupoteza muda, tutaenda kufungua Biblia zetu. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Amena.
Amen.
Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili na mstari Wafalme wa Pili 4, tutasoma hapo ndipo neno letu linatokea siku ya leo.
Mstari wa ngapi?
Mstari.
Tunasema Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Tunasoma: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamletea vile vyombo, na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen.
Amen. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Tena akamwambia, mna nini ndani ya nyumba yako? Amen.
Amen.
Wiki iliyopita nilikuwa nikizungumza kwa sababu ya habari ya kufuata maelekezo na neno la Mungu. Na lile somo letu linataka tuweze kuendelea Kitu kuhusu kufuata maelekezo ya neno la Mungu. Na katika somo letu la ile siku tulikuwa tukiona tukisema kwamba maelekezo, tulikuwa tunaona kwamba mwelekeo, na tunafahamu kwamba kama sisi Wakristo ni maagizo na maelekezo ya maisha yetu iko katika neno la Mungu, na hakuna lingine jambo linaweza kutuelekeza tufike mahali tunataka kufika, na kama tunatarajia kwenda mbinguni ni lazima kuelekezwa na neno la Mungu. Na tukasema tukaona namna gani watu wengi katika maisha kwa sababu ya kushindwa kukubali kuelekezwa, wala wanakataa kufuata maelekezo, maagizo wanawapatia, wanakuwa wanafeli, hawafike mahali wanaweza kufika. Tukaona kama kila mtu wote katika maisha, hata mwanabiashara anataka kuanza biashara, lazima apate mtu ambaye atamwelekeza ili afike penye anaweza kufika. Na sisi kama vile Wakristo tukitaka kwenda mbinguni lazima tufate maelekezo ya neno la Mungu. Bila kufuata maagizo wala maelekezo jinsi neno la Mungu linasema, tutakuwa hatutaenda mahali tunaweza kufika. Lakini kama wewe ni Mkristo, ni lazima tufate na kutii yale neno la Mungu linatuambia. Tukaona katika kitabu cha Yakobo 1, Biblia Yakobo 1:12, Biblia inatuambia kama watu wengi ni wasikilizaji wa neno la Mungu lakini hawako watendaji. Na utapata Wakristo wengi wanaingia ndani ya kanisa ni wasikilizaji wa neno la Mungu lakini sio watendaji. Na kama mtu anakuwa ni msikilizaji na mtendaji wa neno la Mungu, na lazima afate yale Biblia inatuambia, yale maandiko matakatifu yanatueleza. Lakini kama wewe unakuwa msikilizaji na sio mtendaji wa neno la Mungu, Biblia inatuambia unalinganishwa na mtu ambaye anaenda katika kioo yake, anajitazama, anajiona, akishatoka anakuwa nini? Anajisahau. Amen. Amen. Ndio Biblia inatuambia vipi? Tusikuwa wasikilizaji wa neno la Mungu, lakini lazima tuwe watendaji. Tusikuwa tu kama watu vipofu wanaingia kanisani, kama vile watu nilisema kama watu ni washabiki wa kufurahia tu kitu tu, lakini haujui kitu gani kinafuata. Lakini unapaswa kutambua kama kitu kinafuata na lazima ukijue. Kama tunasema kwamba tunakuja kanisani na tunamfuata Yesu Kristo, ni lazima tutembee katika maandiko matakatifu. Na watu wengi sana, watu wengi wanakuja kanisani lakini sio watendaji wa neno la Mungu, ni wasikilizaji tu. Atasikia neno la Mungu ni mzuri, inamfurahisha, wala aliona kwamba anaelewa kwamba kila Sunday watu wanaingia kanisani na mimi naenda kanisani, lakini hawajui ni kitu gani wanafuata kanisa. Na wale watu wanajiona kwamba kweli nitafika mbinguni, nitaenda mbinguni. Kama hatuko watendakazi, hatuko watendakazi wa neno la Mungu, hakuna mahali tunaweza kufika. Amen. Amen. Ninataka siku ya leo tujifunze kwa mama huyu ambaye tumesoma siku ya leo. Nilikuwa nikitafakari na kufikiria kwa sababu ya ujumbe wa mama huyu. Nikatosha mapointi fulani fulani, nilipenda tujifunze kwa sababu ya mama huyu. Huyu mama alionekana alikuwa mama, alikuwa shujaa. Huyu mama alionekana kama ni mama mwenye akutaka watoto wake waende kuwa watumwa kwa ajili ya deni. Kama Biblia inatuambia kwamba huyu mama inaonekana alipiganisha yake yote ili watoto wake wasiweze kwenda kutumikia kwa ajili ya deni fulani ambayo walikuwa wanadai. Biblia inatuambia kwamba huyu mama Mume wake alifariki. Lakini ukisoma vizuri inaonekana kwamba mume wake alikuwa kati ya watumishi wa Elisha. Kwa sababu ukisoma vile Biblia inasema hapa, Biblia inasema hivi, inasema kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Mama mjane huyu alimwendea nabii Elisha na kumwambia Elisha kwamba mume wake alifariki, na mume akisha kufariki, mume wake alimwacha na deni, na mwenye deni alikuwa anakuja kudai. Amen. Mwenye deni alikuwa anakuja kumdai. Deni ni kitu kibaya sana. Deni ni kitu kibaya sana. Deni inaweza kukosesha amani. Deni inaweza kufanya kukosesha mbingu. Mimi najua watu wengi sana katika Afrika tulikuwa tunajua kwa sababu ya deni, mtu alikuwa anabadilisha njia ya kupita. Anajua kama mwenye deni anapitaka hii njia, juu nisikutane na yeye, napasha kumkwepa, nabadilisha njia. Kuna watu kwa sababu ya deni hata kanisa anaweza kimbia juu ya deni. Deni, deni chungu nzima. Tukichunguza na kufuata maandiko tutapata watu wengi wana madeni mbele za Bwana. Nadhiri waliweka, lakini kuzitosha watoshi. Uliahidi Mungu kitu fulani, lakini kukitosha huwezi kukitosha. Unakisahau, lakini unasahau kama hiyo yote ni deni unajiwekea mbele yako. Unajiwekea mbele yako. Kumbuka wakati wa Elkana. Elkana wakati walikuwa wanaenda Shilo kila wakati na Penina pamoja na Ana. Kwa sababu Penina alikuwa na watoto lakini Ana hakuwa na watoto. Lakini ikajikuta kwamba walikuwa wanaenda kusali kila wakati Shilo, na Penina alikosesha Ana amani kwa sababu hakuwa na mtoto. Alikuwa tasa. Lakini Ana kitu moja alifanya, aliweka nadhiri mbele ya Bwana. Na Ana wakati aliweka nadhiri mbele ya Bwana, na jambo aliambia Bwana, na Ana aliweza kulitimiza. Deni ni kitu moja kibaya sana katika maisha ya Wakristo. Deni itafanya kwanza ikukoseshe mbingu. Deni itakosesha tu amani. Wewe imagine, fikiria tu. Mtu iko tu hapa tu Marekani. Ana deni, anachukua deni tu ya gari ya $300,000. Deni. Siku ya kulipa inafika anakuwa juu. Na unapata kwa sababu ya deni, mtu yuko mfungwa. Mfungwa kwa sababu ya deni atapiga overtime juu ya deni tu. Juu namna gani tu alipe deni ambayo yuko nayo. Sio kusema kama anataka kufanya kitu kwa sababu anaona kama iko mtumwa. Na huyu mama wakati mwenye deni alikuwa anakuja kumlipisha, alikuwa kama vile mtumwa, mfungwa. Atafanya namna gani? Atakimbilia kwa nani? Kwa sababu anaona kwamba watoto wake watachukuliwa, watoto wake watawanyang'anya kwenda kuwa watumwa, kwenda kumtumikia mwenye deni. Biblia inatuambia kwamba mama huyu akaenda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Akamwambia Nabii Elisha, unafahamu kama mume wangu amefariki na mume wangu ameniacha na deni, na mwenye deni anakuja kunilipisha, na mwenye deni ananiambia kwamba nisipolipa deni lake atachukua nani? Watoto wangu kuwa watumwa wake. Mama ule shujaa, mimi namuita mama shujaa. Mama huyu hakuikaa nyumbani tu wakati alisikia ujumbe huo, kusikia habari kusema basi washamwambia kwamba atakuja kunyang'anya mtoto wake, haikali nyumbani. Lakini mama hakutaka watoto wake kuwa watumwa, kwa sababu waende kukana kuwa watumwa mpaka siku hiyo deni itamalizika. Ule mama hakutaka ile jambo. Mama akapiganisha yake yote kwenda wapi? Kwa kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Akamwambia mtumishi wa Mungu, mwenye deni anakuja kunidai na watoto wangu, anasema sipolipa deni atanichukua watoto. Nabii Elisha akamwambia, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Elisha akamuuliza, una nini? Una kitu gani ndani ya nyumba yako? Mama akamwambia kama sina chochote. Mama hakukuwa na fedha, hakukuwa na kitu chochote, lakini alimwambia niko na chupa moja ya mafuta. Mafuta moja. Uko na nini? Ile siku Wakati zilipita niliuliza, una kitu gani ambacho unaweza kumkumbusha Mungu katika maisha yako? Una kitu gani? Unakuta hauna kitu cha kumkumbusha Mungu. Elisha anamwambia mama ule, una kitu gani ndani ya nyumba yako? Kuna watu wanaweza kuwa ni Wakristo lakini hawana kitu ndani, hawana kitu, hawana kitu. Wanaweza kuwauliza una kitu gani? Hakuna. Akiba gani uko nayo? Hakuna. Nini unaweza kukumbusha kwa una kitu gani kwa sababu ya kazi ya Mungu? Una kitu gani ambacho uko nacho? Unakutana na mtumishi wa Mungu anakuuliza una kitu gani umemfanyizia Mungu? Elisha akamuuliza una kitu gani ndani ya nyumba? Akamwambia nina chupa ya mafuta. Ukifuata Biblia mzuri hapa, ile inasema kwamba wenyewe wako na kitu wataongezewa, na wenyewe hawana watafanya nini? Watanyang'anywa. Lakini akamwambia iko na chupa ya mafuta. Ule mama Elisha akamwambia mama, wende kwa jirani yako, wende kwa jirani yako, wende uombe vyombo kwa jirani yako, uombe vyombo kwa jirani yako. Ule mama akaenda kwa jirani akaomba vyombo. Mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba jifungie wewe na nyumba, wewe na watoto wako katika nyumba, ukamate vyombo moja kwa moja, uanze kumimina mafuta. Uanze kumimina mafuta katika vyombo. Biblia inatuambia kwamba ule mama walianza kumimina vyombo, hii inajaa. Leta ingine sufuria, ingine inajaa. Leta ingine sufuria, ingine mafuta haikatike. Haikatike. Mafuta haikuweza kukatika. Mafuta ilikuwa kukatika mpaka wakati vyombo vyote vilisha, mpaka mama akamwambia msichana, akamwambia watoto wake, leta ingine chombo. Watoto wanamwambia vyombo vyote vimejaa. Hakuna tena ingine chombo, vimejaa. Mafuta ikaweza kukatika. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, kamata mafuta haya. Kamata mafuta haya, wende uyaujishe, ulipe deni yako, ulipe deni na ingine utumie kwa matumizi ya nyumba yako. Amena. Amen. Hapa tunataka kujifunza kusema kwamba uko na kitu gani? Mtumishi wa Mungu anamuuliza una nini? Jua kwamba wakati Mungu alimuita Musa, wakati Mungu alimuita Musa, alimuuliza Musa uko na nini? Mungu alimuuliza Musa una nini katika mikono? Mungu akamwambia Musa, akamwambia alikuwa ni fimbo. Mungu akamwambia Musa atupe fimbo chini. Wakati Musa alitupa fimbo chini, mara moja fimbo ikakuwa nyoka. Musa akashtuka, akaogopa, akaogopa. Mungu akamwambia shikilia katika mkia. Na wakati Musa alishikilia katika mkia, ikakuwa tena nini? Ikakuwa tena fimbo. Mungu anataka kuuliza uko na nini? Uko na kitu gani? Kitu gani uko nacho? Na katika fimbo ya Musa ndio ilifanya miujiza. Alienda kwa Farao, alienda mbele ya Farao, ilifanya miujiza. Wakati wana wa Israeli, wakati walifika mbele ya bahari ya Shamu, waliona wanafika mwisho, mbele yao wanaona ni bahari, hawaoni chochote tena, wanaona huko nyuma majeshi ya Farao yanawafuata, hawatavuka, bahari iko pale mbele yao, wataenda wapi? Wanaona wamefika mwisho. Lakini Mungu alimwambia Musa, uko na nini? Una kitu gani? Musa alikuwa na fimbo peke yake, na lile fimbo wakati Mungu alimwambia ainyoshe, akaweza kufungua bahari ya Shamu. Jua kwamba kitu ambacho uko nacho ndicho Mungu anaweza kutumia ili uone muujiza wako, ili uone ishara, wala uone mkono ya Bwana. Usipokuwa na kitu, kuna watu wengine hawaoni mkono wa Mungu, hawana kitu, hawana kitu. Neno la Mungu linatuambia hapa kwa huyu mama, tunataka kujifunza jambo kwa huyu mama. Huyu mama kwanza, kitu la kwanza, wakati wa ule mwenye deni alikuja kumdai, akaona hana msaada yoyote. Ule mama alikimbilia wapi? Alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu. Alienda kuomba msaada wapi? Kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
Wapi unaenda kuomba msaada wako wakati unakuwa katika shida? Wapi unaenda kuomba? Unaenda kuomba upate usaidizi. Ule mama alikimbilia kwa nabii Elisha, ndio alikimbilia kwa mtu wa Mungu. Sijui wapi wewe unakimbilia kuomba msaada wako. Wapi unakimbilia? Maombi haufikaki. Tuko na programu ya maombi, maombi hawezi kufika. Wapi utaenda kusumbulia na Mungu? Wapi utaenda kuzungumza na Mungu kama unakataa kuja katika maombi? Wapi? Mama huyo alikimbilia wapi? Kwa mtumishi wa Mungu. Alienda kumlilia kuomba msaada. Wewe kama uko hapa, msaada wako ni kwa Mungu. Sasa kama ukuja katika maombi, maombi iko pale, haufiki. Unataka watumishi wa Mungu kwa wanakuombea. Maombi haufike, kanisani haufike. Sasa tatizo unataka watumishi wa Mungu waonekane. Wakuombeni. Unataka wakuombeni. Wewe mwenyewe unataka kujiombea. Wewe mwenyewe kwenda kanisani ni problem. Maombi iko hapa kila siku, kila saa ni maombi. Kuonekana katika maombi hakuna. Lakini kumbuka msaada wako utatoka wapi? Huyu mama alikuwa anakimbilia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Na sisi kama hapo tuko hapa, msaada wetu tunakimbilia wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Ni kupitia maombi tunamuomba. Yeye mwenyewe alisema ombeni bila kukoma. Wapi utakwenda? Tunaambia watu waombe hawajali. Kumbuka wakati Yesu Kristo alipochukua Petro na Simoni waende kuomba. Ikafika saa Yesu alipanda mlimani kwamba kurudi, anakutana wa jamaa wake wako katika usingizi. Yesu akawaamsha. Akamwambia amkesha. Kesheni kwa sababu msije kuingia katika majaribu. Katika hali ya maombi inaweza kufanya usiingie katika majaribu. Katika mtu mwenye anaishi katika kiroho, katika maombi, kuna vitu vingine ambavyo unaona tu mambo mengine unajisikia zingine nguvu ziko na zingine nguvu tofauti na vile ulivyo. Tuishi tuwe watu wa maombi, kwa sababu ndipo tunapaswa kukimbilia msaada wetu. Kama mama mjane aliona kuna mahali popote anaweza kukimbilia, alikimbia kwa mtumishi wa Mungu Elisha, kwa sababu alitafuta msaada wake ni kwa Elisha. Nasi msaada wetu tunapaswa kutafuta kwa Mungu, na hakuna ingine njia ambayo tunaweza kuongea na Mungu isipokuwa ni kupitia maombi. Kupitia maombi. Jambo nilijifunza kwa mama huyu. Jambo lingine nilijifunza kwa mama huyu ni alikuwa na kitu ndani ya nyumba yake. Wakati aliambia nabii Elisha shida na matatizo yake, Elisha alimuuliza, mama, unataka nikufanyizie nini? Na uko na nini katika nyumba yako? Lakini huyu mama alionyesha kwamba alikuwa na chupa ya mafuta ambaye aliweza kupresent Elisha, kumwambia kwamba niko ndani ya nyumba, niko na chupa la mafuta peke yake. Kuna watu tuko kanisani tu kama nisijui kwamba ninaweza kwamba nisema ni mitungi iko mitupu, kwa sababu utajikuta kwamba hakuna kile ambacho unaweza kuambia niko na kitu fulani ambacho kinaweza kukusaidia. Kuwa na akiba ni kitu cha maana sana. Mama huyu alikuwa na akiba ya mafuta, na ile mafuta iliweza kumponyesha. Na kama unaweza kuwa hauna kitu ambacho wanaweza kuambia kama uko na nini ndani ya nyumba yako, ukose kitu cha kuambia kama niko na kitu fulani. Kupitia kile ambacho uko nacho ndicho mtumishi wa Mungu anaweza kupitia. Mimi najua kuna watu wengi, nakumbuka tulikuwa Kenya, kuna mtu mmoja mtumishi wa Mungu alimtembelea tu. Kumtembelea waka anafika tu, alikuwa Mkenya pastor, anafika anamtembelea mshirika, anafika kisha anamwambia kuna nini, akamwambia mafuta. Bahati nzuri alikuwa na mafuta ya olive, Mungu akamwambia leta mafuta, akaiombea, akamwambia na uipake watoto wako, kwa sababu matatizo alikuwa nayo. Kuwa na kitu ambacho unaweza kuwa ndani ya nyumba yako kinaweza kufanya uweze, unaulizwa unasema niko na kitu. Jambo gani unalo? Mimi kila siku nakuwa nasema Mkristo unapaswa kujiumbia vitu ambavyo katika maisha yako wakuulize. Hata hiyo vitu unaweza kujiwekea, unaweza kumkumbusha nayo Mungu. Unajua watu, ile wakati mtumishi alikuwa anafundisha hapa, nilijifunza kwamba kuna watu wengi wamekuwa na confusion sana kuona kwamba kuwa na vitu vya dunia wala kufanya kitu, yeye anaona kama ndio atukatali ndio Mungu anakubali. Mungu ana sijui nizite kama ni baraka wala ni mafanikio ya dunia. Unaona kwamba hapa unaweza pia ukifuna unasema kwamba nimefanya kitu fulani, niko na kitu fulani, lakini ni mambo ya dunia, unafanya mambo ya dunia. Kindani mwako, ndani ya kiroho, uko na Mungu uko namna gani? Unaweza kufanyikiwa hapa duniani, unapata vitu vya dunia, lakini maisha yako na wewe na Mungu iko namna gani? Tunaona rais wote wako na mamali, wako na pesa, lakini maisha yako namna gani na Mungu? Tunaona mtu anapiga nimebarikiwa, Mungu amekuinua, lakini Mungu amekuinua, Mungu akikuchunguza vizuri kabisa, unaheshimu neno lake, unatembea sawa na neno lake. Kwanza wakaanza kuchambua, watakwambia kwanza miaka tuko mwizi. Sipenda sema kila siku hapa, sasa mimi nisaidia yake. Mtu utapata Mkristo anasema anaenda mbinguni. Wale kufikiria sema iko na inuliwa kitu mbinguni, iko na kese madeni na Mungu. Iko na kese. Kwa sababu Biblia inatuambia kama utolee Mungu, utolee Mungu. Kutolea Mungu, utolee Mungu. Hauna kitu. Mimi nikikuona mimi nakuona kama hauna kitu ndani mwako, hauna kitu, hauna kitu. Nikujidanganya kwa sababu kimwili uko mzima, kiroho umekufa. Umekufa kabisa, umekufa. Kwa sababu hauna kitu. Pengine Mungu akikutazama kuangalia, anaambia huyu mtu tangu aliokokaka sioni kile anafanya. Yeye ni kwa kesi kuna kesi. Lakini mtu anapiga kifua, ninaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Lakini mama alikuwa na kitu ndani mwake ambacho aliweza kupresent Elisha. Nilikuwa na chupa ya mafuta. Ukijiuliza na kutafakari, uko na kitu gani ndani mwako ambacho unaweza kupresent, unaweza kupresent. Jambo lingine ambalo niliweza kujifunza kwa mama huyu, aliweza kusikia maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Kama vile nilisema kwamba kufuata maelekezo ni kitu ya maana sana. Huyu mtu alisikia kile mtumishi wa Mungu alimwambia. Na kama tuko ndani ya kanisa tu tunafuata jinsi maandiko yanasema, tunafuata mafundisho jinsi yanavyosema, nafikiria kwamba tutaona mkono wa Mungu. Watu wengi hawaoni mkono wa Mungu kwa sababu hatufuate. Tunafurahia tu maandiko yanasema hivi, tunafurahia, tunasikia tu, lakini hatufuate maandiko. Lakini mama huyu alisikia na alikuwa mtiifu mbele ya mtumishi wa Mungu. Juu mtu mwingine mwangisikia mtumishi wa Mungu anamwambia uende kwa wajirani, uende kuambia wajirani wakupatie vyombo. Kuna mtu mwingine angepiga kifua sema, mimi niende kwa jirani, niende kufanya nini kulomba jembe. Kuna watu kwa madharau, dharau, mimi niende. Tulisoma hapa, Yesu tulisoma habari ya Naamani. Naamani wakati tu wanamwambia Elisha. Elisha anasema mumuletee huyu mtu aone kama Israeli kuna nabii. Sasa Naamani anaenda na mafarasi yake na magari yake, hajafika kwa mlango Nabii Elisha anamtumia mtumishi wake kumwambia, wewe ambia Naamani aende katika mto wa Yordani, aende ajitumbukize mule mara 7. Naamani hakutarajia, Naamani aliona ni mtu mkubwa, mtu wa kuheshimika. Aliona ni mtu mwenye ana wa heshima. Lakini namna gani huyu mtumishi nilifikiria kama naenda kwake, bwana ananiambia habari zake kusema kwamba Israeli kuna mtumishi wa Mungu ataniombea, ataniponya ugonjwa wangu ya ukoma. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, akamtumia kabla Naamani hajafika. Alimtumia mtumishi wake akamwambia, wewe kumwambia Naamani aende katika mto wa Yordani, aende atumbukize mule mara ngapi? Mara 7. Naamani akasema, mie niende kubwa yake, kuheshimika yake, niende katika mto wa Yordani. Eske kule mimi natoka kule, eske akukuwa ingine mito iko safi, iko ya yenye, ananiambia katika mto wa Yordani. Naamani alikuwa anatarajia jambo gani? Alikuwa anatarajia kufika kwa naenda kwa mtumishi wa Mungu, nitamuona mtumishi wa Mungu ataniwekea mikono penye kwa ukoma wangu, ugonjwa wangu, ataomba katika jina la Bwana Mungu wake nipate uponyaji. Lakini alisikia mtumishi wa Mungu akamwambia, ambia Naamani aende katika mto wa Yordani. Naamani akafadhaika sana. Naamani akaweza kufadhaika sana. Akakasirika. Biblia inatuambia vile Naamani akageuka akaanza kurudia. Lakini watumishi wake, alikuwa na watumishi wenye kuwa na hekima wakamwambia Naamani, je, ni hili jambo gani ambalo wanakuambia jambo ndogo? Alikwambia jambo kubwa, haungeweza kulifanya. Alikwambia jambo kubwa zaidi ya hili, haungeweza kulifanya. Jibu anakuambia tu uende katika mto wa Yordani, ujimwange tu, ujitumbukize mle mara 7, upate kutakasika na ngozi yako ipate kunyoroka. Lakini Naamani alikuwa shapinga kusikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Alikuwa amepinga kabisa, kama alishakasirika, anaona ajirudilie yake bila alikuwa anatarajia alipata. Alifikiria kama atamuona nabii Elisha macho kwa macho. Lakini na watu mzuri, watumishi wake walipomwambia, Elisha akageuka akajitia katika mto wa Yordani, akajitumbukiza mara kwanza, mara pili, mara tatu, mpaka 7. Biblia inatuambia kwamba ngozi ya nyama ya mwili yake ikageuka kuwa kama vile ya mtoto mdogo, akaweza kutakasika. Naamani akapata uponyaji. Ndipo Naamani akarudi kwa nabii, akakubali Mungu wa Elisha. Amen. Akakubali Mungu wa Elisha. Huyu mama naye mjane alisikia sauti ya mtumishi wa Mungu, anamwambia uende kwa majirani, ujiombee mavyombo, ujifungie ndani ya nyumba. Na kila kujifungia ndani ya nyumba na watoto wako uanze kumimina chombo moja kwa moja. Na kuna ingelikuwa kama angesikia sauti wala kusikia maelekezo, nafikiria hangepata muujiza. Na watu wengi tutashinda kufika mbinguni kwa sababu ya kukosa kutii neno la Mungu. Tutakosa kufika mahali tunaweza kufika kumwona Yesu katika maisha yetu kwa sababu hatuko watiifu, hatupendi kusikia maelekezo, hatupendi kufuata maandiko jinsi inavyosema. Hatuwezi kufika. Tutakwama, tutabakilia njiani. Tutajua tuko Wakristo, tunafikiria tunaenda mbinguni, lakini tunajikuta tuko na makasorobo mengi zenye hatupendi kurekebisha. Tuko na matatizo mengi ambayo yanatufanya tusiweze kumwona Yesu katika maisha yetu. Kila mtu anasema ninaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Nasema mbingu sio Kongo tu tunaenda, wala sio Afrika unaenda. Ni kuichukua msalaba yako mwenyewe. Mama huyu akaenda kwa Naamani. Huyu mama akaweza kutii sauti ya Bwana, ya Elisha. Na wakati alipotii sauti akafanya jinsi mtumishi wa Mungu alimwambia. Na ndio aliona muujiza, akaona mkono wa Mungu. Nafikiria mwenye deni yake alikuwa kumdai deni yake. Aliona ule mama anatosha pesa, anampatia. Huyu mama anatosha pesa wapi? Anampatia deni yako ibeba. Wewe ulikuwa unatarajia kama watoto yangu watakuwa watumwa wako, watakuwa watumishi wataenda kutumikia. Kwa sababu alifuata maagizo ya mtumishi wa Mungu. Wa Kristo, tukitaka twende mbinguni, tukitaka tufanyikiwe, tufuate neno la Mungu peke yake.
Ndio itatufanya tuweze kufika mbinguni. Ndio itatufanya tufike mahali tunatarajia kwenda. Ndio mahali tunataka tumuone Yesu Kristo, tufuate yale maandiko jinsi yanavyosema. Tusifate mambo watu wanasema. Wanadamu, agents wa shetani wako wengi, wa kuvunja moyo wako wengi, wa kutaka kurudisha nyuma wako wengi, watakurudisha nyuma. Lakini wewe tu focus kwa neno la Mungu. Hata mtu anatasema namna gani maisha yako, mtu anaweza kuinuka anasema namna ya kusema mgongo, lakini wewe ndio unajua wewe na Mungu wako. Kila mtu alitoka kivyake. Uhubiri, mtu asisadiki vya kwako mafu. Usijali, watu shamiana Mungu ndio anajua ndani ya roho yako uko namna gani na Mungu. Unajua Sauli wakati alikesa kanisa, na wakati Sauli alikutana na Yesu Kristo, na Sauli alianza kuhubiri. Kuna wale watu ambao walimjua kama Sauli alikuwa mtesa, alitesa kanisa. Kuna watu wakawa wanasadiki. Wasa, sinyu na huyu na sinyu mtu huyu. Hajui kama tayari yeye na Mungu tayari wametengeneza maisha. Tayari Mungu, yeye na Mungu anataka Mungu ameitwa. Tuliko tofauti. Lakini kuna watu wangana wanafikiria kama kungaliki vile vile alikuwa zamani, anafikiria uko vile vile. Angalia historia yako ya zamani, kumbe tayari Mungu ashabadilisha historia yako. Amekushafuta yote. Lakini vivunja moyo haviwezi kukosekana katika maisha yetu, katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini kitu cha kusemana tu, wewe focus kwa Yesu Kristo, wewe fuatana na Yesu, wanadamu waongee, wakuseme kumgongo, wewe pambana na Yesu Kristo. Yeye mwenyewe anajua mahali amekutosha na mahali amekufikisha. Kuna watu wengine ndio hali tu ya watu kuongea, wanataka kuongea. Lakini nataka kuambia tu kwamba usiache, endelea kutii neno la Mungu na kufuata maneno ya Mungu. Na kama tunataka tufike mahali tunaweza kufika ni kufuata hii maandiko jinsi inavyosema. Tukienda kinyume na maandiko, tujue kwamba tutakuwa tumefeli. Na kama tunaweza tuko hapa, tuko duniani, tuko wapitaji, hatukuja hapa duniani kuishi. Tuko msafari. Na safari yako ni safari ya kwenda mbinguni. Na safari tutafika wakati gani? Ni wakati tunalitii neno la Mungu. Bila kulishika na kulitii neno la Mungu na kulifanyia kazi, tutakuwa hakuna mahali tunakwenda. Mungu awabariki sana. Amen.